Ngumino Twirwaneho bado wako kwenye milima ya juu ya tarafa la Fizi. Unafikiri kwamba operesheni ya Ngumino Twirwaneho umekwisha kumaliza au namna gani?
Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuatake sisi, na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Raia ikuwe calme, raia ikuwe calme, raia ifanye maoccupation yake, iendelee kufanya makazi. Ule mwenye anaterekaka musoko aingie ndani ya soko atereke vitu vyake. Ule mwenye anafanya uchuuzi wake kwenda huko na huko afanye uchuuzi wake. Ule mwenye analima shamba zake alime shamba zake. Ule mwenye anafuga mfugo wake aendelee na kulinda mfugo wake, sababu mimi nina uhakika kwamba adui hatafika Fizi, adui hatafika Fizi pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, adui hatafika Fizi, na ndio maana sisi tunakwenda huko. Kwa hiyo tunasema raia ikuwe calme na vijana wasimame, watu wote wasimame, tukuwe vigilant kwa ajili ya mugini yetu, sababu wengi wengi wamekwisha jiunga na M23. Wale watu tunapaswa tuwagundue, na itatuma tuwagundue ni ile ile raia. Wakati wote tutafanya vita, nadhani kwamba tutabakia mukadri ya collaboration, tutafanya kazi kabisa tofauti, tutafanya kazi tofauti. Commandement zitakuwa zetu za rade ambazo zitatuongoza sisi katika shamba la. Ndio nyinyi kama vile presse mnapaswa kuambia kwamba tunaelekea kwenye tutakutana, adui iko, adui mwenye anavamia inchi, njoo kule tunakwenda.
Kwa sasa hivi umeweza kuhamasisha raia hapa kwenye hotuba yako ya hadharani, lakini baadhi ya raia wanasema kwamba mnakuwa mpati sapoti yoyote wakati huko naomba raia wengine waje wajiunge kwenye vikundi vya wazalendo. Matumaini gani ambayo watakuwa nayo kisha wao kuweza kujiunga?
Sisi tuna matumaini makubwa, tuna matumaini makubwa kwenye serikali. Tunajua kwamba serikali ndio baba yetu sisi, na serikali wakati inasimama, sio serikali ya Joseph Kabila hii. Hii ni serikali ya Antoine Felix Tshisekedi, iko déterminée kugomboa nchi yetu, na ndio maana na sisi tulisema kama tutajiunga nyuma yake sababu ya kumsaidia kwa kazi ya kukomboa nchi yetu. Hiyo tu, tuko na tumaini kubwa sababu tunamuona, tunamujua na tunaona mipango anayoichukua ni mipango mizuri sana kwa ajili ya kukomboa nchi yetu.
Red Tabara Ngumino Twirwaneho bado wako kwenye milima ya juu ya tarafa la Fizi, na huku naambia raia, unafikiri kwamba operesheni ya Ngumino Twirwaneho umekwisha kumaliza au namna gani?
Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuatake sisi, na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine hiyo ndio programu za kwetu.
Kwa sasa hivi bunduki, chungo za bunduki zimeweza kuelekea kwenye vijiji vya barabarani, wakati adui yuko milimani, wazalendo wote wanakuwa katika barabara hii. Hii ni kwa nini?
Mimi nakwambia kwamba mimi kama vile mkuu wa wazalendo nilichaguliwa kuwa mkuu wa wazalendo, mipango hiyo itachukuliwa sana kwa ajili ya kuacha watu wataelekea milimani na kuangalia milimani kufata wale wenzao ambao tuliacha huko. Watu tuliwaacha huko, mimi niliacha watu huko kwenye état-major yangu ilikuwa milimani, na watu wao wengine wote wenye tutachagua hapa watapanda kule kufata wale ambao tumeacha kule, na wale wengine watafata huko. Kuna wale watabakia katika vijiji kufanya sécurité ya vijiji. Mji kama vile Baraka, kuna watu watabakia hapa kabisa kwa kulinda mji wa Baraka, na chochote kitajitokeza nyuma yetu watapambana nacho, tuna uhakika.
Ndiyo Mheshimiwa Kamanda Amuli William Yakutumba, wito wako umeutoa hapa kwa kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya kundi la wazalendo kwa ajili ya kutetea ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wako hasa unafanana na yule wito ambao Rais wa Burundi siku ya pili ameweza kutoa akiwa katika mkoa wa Kirundo, ambapo alihamasisha vijana wa nchi yake waweze kuunga jeshi lake ili wapambane na nchi ya Rwanda. Nyinyi hasa katika movement ya CNPSC, ni kipi ambacho mnaweza kuwa mmekiandaa ili raia Wasiwezi kutetereka kwa kukimbia na raia waweze kujiunga kwa wingi, sababu hapa tumeona kumejitokeza watu wachache tu. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo mtaendeleza ili vijana waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge na kundi la wazalendo kama vile tuliona mwaka 96?
Tunasema kwamba mbinu ambazo sisi tunapanga, kama vile unasema rais wa Burundi alihamasisha raia yake kujiunga na serikali ya Burundi sababu ya kufanya vita dhidi ya nchi ya Rwanda, na sisi pia tutaendelea na vikao, watu wetu ambao tutaacha hapa wataendelea kuonana na watu, kuonana na raia, kuhamasisha, kuwaambia umuhimu wa kujiunga na CNPSC nao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupambanisha adui. Sisi kabisa tuna uhakika, tunasema kama serikali iko pamoja nasi na serikali itatupatia chochote kile. Kwa hiyo najua kwamba hii ambayo nazungumza hapa, raia yeyote, kijana yoyote ule ambaye hakukua hapa kwenye mazungumzo hapa haya nilifanya hapa, aangalie namna gani ya kusauver nchi. Hatutaacha nchi yetu mikononi mwa adui. Wote waje, sababu wakati tunapoteza hii nchi tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa. Unajua kama Wanyarwanda wanatukamata mu mafaiblesse mbalimbali, wanatukamata mu mafaiblesse kusema kwamba sisi Wakongomani hatukwake tunajali na nchi. Sisi Wakongomani wakati wa vita tunakuwa najali na miziki, tunajali na wanawake, tunajali na pesa. Hiyo vitu inatukamata muda. Kwa hiyo ni lazima sasa tugeuze akili, vijana wetu wageuze fikra zao, wajue kwamba mtu na nchi yake. Hata unakimbia kwenda ugenini, ujue kama asiyekuwa na kwao ni mtumwa. Kama unaenda huko na una nafasi ya kurudi kwenu, huku utabaki kuwa mtumwa wa wale wetu wa kule. Kwa hiyo tutetee nchi yetu. Hatukatazi watu wanaweza kutembelea siku moja, kutembelea nchi ya kigeni. Watu wanatembea wanakuwa wageni huko, lakini wako na tumaini kwamba tutarudia kwetu. Kwetu mji upo, niliacha najenga nyumba au nitakwenda kujenga kwetu, nakuja kutafuta. Hiyo ikuwe kitu ambacho watu wote wanapaswa kukijua, na ndio maana tunasema kwamba vijana waje wengi, tuangalie namna gani tutasaidia serikali yetu na serikali yetu itusaidie sisi ili tugomboe nchi yetu. Hiyo ni habari ambayo nyinyi presse kadiri vile muko tunalancer appel kabisa, appel ni appel général, kama vile Laurent Kabila alisema, rais wa Kongo aliyouawa kwa ajili tu ya kutetea hii nchi, alisema kwamba vita hivi itakuwa guerre populaire, na kama ni guerre populaire, kila raia asimame, asimame ili tutetee nchi yetu. Pasipo hii Kongo hatutapata nchi ingine. Tuna nchi moja tu ni Kongo. Tuna province moja tu ni Sud Kivu. Tuna territoire moja tu ni Fizi. Alors tuna jiji moja la Baraka. Donc kila mtu ajue kama iko Mkongomani sababu anapatikana mu localité moja ndani ya République Démocratique ya Kongo. Kama ukishapoteza ile, utakuwa uko Mkongomani mwenye hauna na eneo. Hiyo ni aibu kubwa kabisa, na watoto wetu tutashindwa, tutawaacha wapi?
Ndiyo kamanda, aliyokuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara aliwahi kusema kuwa mtumwa asiyopigana kwa kutetea haki uhuru wake hana haki ya kuonewa huruma. Ndicho ambacho umetaka kuambia raia wa Kongo na Wafizi?
Nadhani sio Thomas Sankara tu. Thomas Sankara tena alizaliwa upya huko Burkina Faso, tunajua hivyo. Kuna Thomas Sankara mwingine yuko hivi anasimama, na kama anasimama, l'histoire se répète toujours, ile tunajua vile. Alors ile ya Burkina Faso ya Thomas Sankara aliyosema, na njoo leo hii huyu mwenye kuwa ndani ya nchi ya Burkina Faso anaitwa Traoré, yeye naye anasimama wima, Kapitani Traoré, kwa ajili ya kutetelea tu ile ile ni kwa maslahi yake. Tunajua kama naye atasimama kukatala ile mikataba yote, ataikatala kama tuko nyuma yake.
Na kwa sasa unajiandaa kuelekea vitani huku ukisema kwamba muko nyuma ya serikali. Watu wanataka kufahamu kwamba uko vitani ambako mnaenda ni nani ambaye atakayeongoza? Je, mtakuwa nyuma ya serikali? Yamaanisha kwamba mtakuwa nyuma ya uongozi wa serikali, aidha mtakuwa na uongozi wenu binafsi?
Tunafahamu kwamba kitu nitakwambia kwamba sisi tuko watu wa serikali kwamba kwanza, lakini sisi tunajua kwamba wakati waliunda RAD, RAD iliundwa na uongozi wake. RAD iko na uongozi wake, ili inaitwa Reserve Armee de Defense, iko na uongozi wake, na jeshi la serikali kama vile FARDC iko na uongozi wake. Kwa hiyo wakati wote tutafanya vita, nadhani kwamba tutabakia Mu cadre ya collaboration tutafanya kazi kabisa tofauti, tutafanya kazi tofauti. Commandement zitakuwa zetu za rade ambazo zitatuongoza sisi katika shamba la vita. Neno la mwisho tunapenda kusema raia ikuwe calme, raia ikuwe calme, raia ifanye maoccupation yake, iendelee kufanya makazi. Ule mwenye anaterekaka musoko aingie ndani ya soko atereke vitu vyake. Ule mwenye anafanya uchuuzi wake kwenda huko na huko afanye uchuuzi wake. Ule mwenye analima shamba zake alime shamba zake. Ule mwenye anafuga mfugo wake aendelee na kulinda mfugo wake, sababu mimi nina uhakika kwamba adui hatafika Fizi, adui hatafika Fizi pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, adui hatafika Fizi, na ndio maana sisi tunakwenda huko. Kwa hiyo tunasema raia ikuwe calme na vijana wasimame, wasibakie vijana kucheza madame, kucheza marudo. Na kipindi hiki nawaambia uhakika ni kipindi ambacho wakati unafanya kazi, ile kazi unaifanya ile, mara nyingi wakati wa mwisho wa kazi kuna watu ambao watakwenda kufanikisha kwa aina mojawapo. Kuna mtu anaweza kufanya kazi na anapata kabisa faida ya kazi. Wengine vijana wanabaki hivi tu, wengine wanasema tutaenda tafuta kazi Tanzania au wapi kule, sababu tunakosa ajira hapa Kongo. Serikali yetu iko inarecruter watu leo ndani ya jeshi mna kazi nyingi, wa ndugu wapenzi. Kama ulisoma masomo, ingia hata ndani ya jeshi, tetea nchi. Wakati unatetea nchi, utakula faida ya nchi wakati kazi ya vita inaisha. Tunajua kama kule mbele tutakwenda kufaidika vya mingi sana. Hatutalilia kupata na wakati nchi yetu ingali ndani ya vita. Watu wajorozeshe wengi ndani ya kazi ya jeshi na tugomboe nchi yetu, na mambo mengine yote itakuwa sawa. Sisi tunaendelea kusema hivi. Niliambia raia kama tukue vigilant. Watu wote wasimame, tukue vigilant kwa ajili ya mugini yetu, sababu wengi wengi wamekwisha jiunga na M23. Wale watu tunapaswa tuwagundue, na itatuma tuwagundue ni ile ile raia inapaswa kujua huyu ni mubaya, huyu haiko mubaya, sababu iko na preuve fulani ya kuonyesha kwamba tulishika watu ni mukamata kamata, tulishika watu ambao tulipata na mapreuve ya kuonyesha kwamba tayari wanaanza jiunga na adui. Na wengi wanasema kwa wazi kusema kwamba tumuache, mwambie vijana wetu waache adui apite zake, apite zake. Wanajua adui anakwenda wapi, anatoka wapi na anakwenda wapi. Alafu ile sisi tulisema kwamba ni wale wale maadui tulianza kuwashika na tutaendelea kushika wengine, lakini hatutashika watu mu désordre, hatutashika watu mu désordre. Lazima kukue ordre, tujue tushike mtu mwenye kuwa na infraction. Ule mwenye iko suspect anakamatiwa, anasambishwa. Kama inaonekana iko innocent, tunamwacha. Ule mwenye atakuwa kabisa iko na infraction, tunamupeleka kwenye uongozi wa juu. Ile tutaendelea kusaga watu, lakini hatutasaga watu mu désordre. Tutaendelea kutafuta wale watu ambao wanajiunga na mawazo ya adui, tuwafyeke kabisa, lakini tutakataza ile fujo, ile fujo ndio tutakataza.